Upande wa ajira inakadiriwa wafanyakazi zaidi ya 11,000 wataajiriwa moja kwa moja, lakini mpaka sasa mkandarasi ameajiri wafanyakazi 2,094 kwa uwiano wa asilimia 92 ni Watanzania, kwa maana sasa hivi wafanyakazi waliopo asilimia 92 ya wafanyakazi ni Watanzania na asilimia 8 ndio wanatoka kwa mkandarasi. Na katika hawa, Mheshimiwa Waziri, labda kwa analysis kidogo za ndani, tuna wafanyakazi ambao wana level ya degree 1232, yani graduate, na wengine ni technicians na labor, ni watu ambao wana ujuzi wa kawaida wameweza form 4. Kwa hiyo vile vile hiyo inafanya kwamba vijana wengi ambao wako wamemaliza degree lakini wanafanya ambao tunazihitaji, basi wamepewa kipaumbele sana kuajiriwa. Mheshimiwa Waziri, labda kwa kumalizia tu ni kwamba maeneo haya ya Fela tutakuwa na marshalling. Sasa kwa kuzingatia kwamba maeneo ya Mwanza wana sehemu mojawapo ya kibiashara ni uvuvi. Sasa ni lazima tuwe na cold room hapa. Kwa hiyo tulishalizungumza, inawezekana hawa wakandarasi kwa watumishi tutaangalia kutokana na mambo ya gharama, tutajenga, tutakuwa na cold rooms hapa kwa ajili ya wenzetu wafanyabiashara, kwamba wanaweza kavua samaki zao wakaweka hapa zikasubiria kwenye magodown, kwenye makontena kuzipeleka Dar es Salaam kwa ajili ya kuexport.
Kazi hii ya ujenzi wa reli kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, kwa kipande hichi tulichosimama sasa, kutoka Isaka mpaka Mwanza, kinaendelea kwa spidi kubwa sana. Sisi tunaosimamia, kwanza wataalamu wetu wa TRC pamoja na consultant, tuhakikishe kwamba tunamsimamia mkandarasi. Tumsimamie mkandarasi kwa uadilifu. Yeye akicheza tu kidogo, akipinda hivi tayari ameshatupiga. Kwa vile sisi tuwe waadilifu na tuendelee kumsimamia mkandarasi. Hana shida, ni mkandarasi anajenga miradi mikubwa ya kimataifa, lakini tumsimamie siku zote, tumsimamie. Tukimsimamia, value for money itapatikana.